Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ajali ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea duniani kote. Unaweza kuangalia Japani, kuna ajali kila siku, tunasikia tsunami, vimbunga haviishi. Lakini Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu majanga ni ya siku chache na ni majanga ya mara moja moja. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kutuepushia majanga na hatimaye maisha yanakuwa yanaendelea. Moja kwa moja habari ambayo nimekuletea leo ikiwa ni Oktoba 10 ya mwaka 2019, mafuriko yaliyoweza kutokea jijini Tanga, barabara zimeweza kufungwa. Habari kamili ni kwamba watu 6 wameripotiwa kupoteza maisha, huku kaya kadhaa wilayani Korogwe zikikosa makazi baada ya nyumba zao kuanguka na zingine kujaa maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kuanzia saa 2 usiku wa Oktoba 8 hadi majira ya saa 9 alasiri Oktoba 9. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga SACP Edward Bukombe, mvua hiyo ilinyesha katika vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Korogwe katika milima ya Usambara, ilisababisha barabara kuu ya Arusha Segerea kuelekea Dar es Salaam, eneo la Msimbazi Korogwe mjini kutopitika na kufungwa kwa muda kwa tahadhari za kiusalama. Lakini mkuu wa wilaya ya Korogwe Kisa Gwakisa amethibitisha barabara hiyo kufungwa kwa muda wa saa 2, baadaye kuendelea na safari zake kwenda Tanga tu Dar es Salaam, Lushoto, Moshi, Arusha na Nairobi kupitia Namanga mkoani Arusha. Akizungumzia vifo vya watu 6, Kamanda Bukombe amesema watu hao ambao majina yao bado hayajajulikana ni kutoka kijiji cha Dindila ambako mwanamke mmoja na watoto wake wawili waliangukiwa na nyumba usiku. Aidha, Bukombe alisema msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Aisha Yahaya Ambayonge alikuwa amelala na wadogo zake wawili ambapo nao wameangukiwa na nyumba kufariki hapo hapo. Wilaya ya Muheza katika barabara ya Amani Muheza, kata ya Mbaramo, eneo la Msangazi, mawasiliano ya barabara yalifungwa kwa muda kutokana na mafuriko yaliyoziba njia. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kuendelea kupata habari za kisiasa, michezo, bila kusahau burudani. Kwa yote ambayo yatakuwa yanajiri, tutazidi kukuletea moja kwa moja. Na hii ni Za Leo TV. Na hii ni Za Leo TV. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali. Shukrani sana na kutakia siku njema.